Sister T, Sister T, Sister T.
Moja kati ya stori ambayo kwa sasa hivi inaonekana kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na hii video ambayo inasambaa sana kule kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengi sana wanaonekana kufurahishwa na mtoto huyu Latiffah, mtoto wa Diamond Platnumz, anajiita mwenyewe Princess Tiffah, au sio? Sasa design kama watu wengi sana wameonekana kufurahishwa na hii video ambayo kila mmoja ameonekana kuipenda na kuitolea maoni yake tofauti tofauti kuhusiana na jinsi ambavyo mtoto huyu anaonekana na vibe kweli kweli kwenye hiyo video. Sasa moja kati ya story ambayo maybe ulikuwa ifahamu ni kwamba mtoto huyu bwana ni mtoto ambaye anaonekana kupendwa sana na Diamond Platnumz. At the same time ni mtoto ambaye anaonekana kupendwa sana na Mama D, Mama Dangote ambaye ni mama mzazi wa Diamond Platnumz. Tunaweza tukasema ni bibi mtoto, au sio? Sasa kadri siku zinavyozidi kwenda, mtoto huyu bwana design kama talenti yake kubwa inazidi kuingia sana kwenye sanaa. Sanaa, kuna sanaa ya mziki, anapenda sana dancing, au sio? Ya, anapenda sana dancing. Siku moja nilionaga alikuwa ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, mamake alikuwa ameposti video ambayo inamuonesha design kama walikuwa wanagombea gombea umisi hivi, ni watoto lakini walikuwa wanacheza, au sio? Watu wengi sana walikuwa wamemsifia na kumwambia kwamba mtoto huyu bwana akiendeleza kipaji hicho cha umisi, maybe one day atakuja apate taji, au sio? Ya, apate tuzo fani ya umisi. Sasa hivi watu wengi sana wanasema kwamba mtoto huyu bwana maybe hapo baadaye anaweza akaja kuwa mwimbaji kutokana na jinsi ambavyo anaupenda mziki kweli kweli. Si miziki za Bongo Flava, si miziki za wapi, lakini ni mtoto ambaye anaonekana kupenda miziki kweli kweli. Yaani ukimwekea mziki ni mtoto ambaye anaonekana na vibe la hatari. Sasa comment ni nyingi sana ambazo watu wengi sana wameweza kushusha kwenye ukurasa wake ule wa Princess Tiffah, kwenye ukurasa wa Instagram wa mtoto huyu. Watanzania wengi sana wameonekana kumfollow at the same time na kucomment vitu vingi sana kuhusiana na hii video ambayo imewafurahisha watu wengi of course, au sio? Kuna huyu hapa kwanza anasema kwamba huyu hana hata haja ya kitambulisho cha utaifa, maana ni Mtandale pure Sister T. Unaona, alafu akaweka hashtag Diamond Platnumz. Yaani kwamba Latiffah bwana hana hata haja ya kitambulisho cha taifa. Yaani yeye ni Mtandale pure, ni Mtanzania pure, au sio? Yaani kabisa anaonekana kabisa huyu mtoto amezaliwa Bongo, au sio? Ya, ukiangalia wale watoto wengine jinsi ambavyo anacheza, alafu ukimtazama na huyu Latiffah, unajua kuna tofauti. Mbona huyu anaonekana na vibe sana? Hadi watu wengine wanasema kwamba da, huyu mtoto anacheza Tanzania birthday yake. Na by the way kwamba hapo alikuwa kwenye birthday ya rafiki yake Tiffah, au sio? Ya, anaonekana ni rafiki yake ambapo alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Sasa mwalikwa ukiangalia jinsi ambavyo mtoto aliyealikwa au mgeni aliyealikwa anacheza kweli kweli kuliko hata mtoto mwenye sherehe. Of course kitu ambacho kimewafurahisha wengi sana. Kuna mwingine anadai kwamba babake ni kichaa, mtoto ndo balaa hatari. Kwamba Diamond Platnumz ni kichaa, kamzaa kichaa mwenzake ambaye ni balaa hatari. Na kweli Latiffah bwana anaonekana na vibe kweli kweli, ana vibe tena hatari. Kuna mwingine akasema kwamba huyu ni Bi Sandra kabisa, yani Bi Sandra mdogo. Kwamba eti huyu ni Mama Dangote mdogo. Kama unavyojua kwamba Mama Dangote naye ana sifa sifa zake hivi. Yeye sifa yake kubwa ambayo mimi naijua kwenye mitandao ya kijamii ni majibu ambayo design kwa watu ambao wanakuja juu basi yaga anapanda juu nao, au sio? Ni mtu ambaye hapendi kudhalilishwa, ni mtu ambaye hapendi dharau, ukimheshimu naye anakuheshimu. Kwa hiyo Bi Sandra bwana, mimi najua ndo hiyo sifa yake kuu ambayo nimeshakuletea hapa video tofauti tofauti, comment mbalimbali ambazo zilikuwa zinajibiwa na Mama D, Mama Dangote. Majibu yake si mchezo. Kuna mwingine anasema kwamba Madale wana kazi jamani, utafikiri baba yake sasa inama pinda mgongo. Kwamba Madale wana kazi kweli kweli. Ya, Madale ni sehemu ambayo babake anaishi, au sio? Kwa hiyo ndio maana watu wanasema kwamba Tiffah wa Madale. Kwa hiyo huyu hapa anadai kwamba Madale kuna wana kazi kweli kweli, utafikiri babake sasa inama pinda mgongo.
Ya sasa inama pinda mgongo. Kuna mwingine akasema kwamba kweli kabisa, baba balaa, mtoto ndo baba lao, what next? Kwamba huyu ana appreciate kwamba ni kweli kabisa, yani madale wana kazi kwa sababu baba ni balaa, mtoto ndo baba lao. Sasa hapa alikuwa anatakiwa aseme mtoto ni mama lao, kwa sababu mtoto si mwanamke huyo, au sio? Ni binti, ni katoto kakike. Kwa hiyo angependeza angesema mtoto mama lao, lakini sio mtoto baba lao. Lakini cha msingi ni kwamba anamaanisha kwamba hapo nini kinachofuata, kama baba ni balaa, mtoto naye ni moto wa kuotea mbali. What next? Kuna mwingine akasema kwamba yani huyu mtoto kachukua akili za bibi yake mzaa baba. Kwamba mtoto bwana kachukua akili za Bisandra. Mtoto anaonekana ni kichaa kweli kweli, mtoto anaonekana na vurugu, mtoto anaonekana na fujo kinoma noma. Kuna mwingine akasema kwamba da, mtoto wa bongo hata aishi China, itikadi za kibongo hazimwachi salama. T anacheza kachangamka kuliko wenzie. Unaona kwamba itikadi za kibongo hata kama uishi Ulaya, uishi England, uishi Jerumani, uishi Ufaransa, uishi wapi, kama we ni mbongo ni mbongo tu, au sio? Anadai kwamba itikadi za kibongo hazimwachi mtu salama, itikadi za kibongo hazimwachi mtu salama. Anadai kwamba T anacheza kachangamka kuliko wenzie wote. Kuna mwingine akasema kwamba T umeniua mbavu jamani. Kwamba T umeniua mbavu zangu jamani. Anaonekana akacheka kafurahi kweli kweli, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba she is dancing better than Esma and Queen Darleen combined. Moto. Unaona kwamba anavyocheza T bwana ni zaidi hata ya Esma Platnumz, ni zaidi ya Queen Darleen wote kwa pamoja, hata kama wakijikusanya wakacombine manake wakawa kitu kimoja, lakini bado mtoto huyu anaonekana kuwafunika kweli kweli. Kuna mwingine akasema kwamba kwanza akaweka vimoja fulani vya kucheka, alafu akasema kwamba T and her friends have made my day. T and my friends have made my day. Anaonekana akafurahishwa kweli kweli, maana anadai kwamba Latifa pamoja na rafiki zake wamekamilisha siku yake, au sio? Kuna mwingine akadai kwamba du, Tiffah tumekumisi kweli kweli Tanzania. Kuna mwingine akasema kwamba jamani Tiffah ni mcharuko. Kuna mwingine akasema kwamba binti Nasibu huyu Diamond Platnumz T wewe. Unaona kwamba binti Nasibu anaonekana kuwa balaa kweli kweli. Kuna mwingine akasema kwamba da, nimecheka kinoma noma. Kuna mwingine akasema kwamba Tiffah Tiffah you're killing me. Kuna mwingine akasema kwamba do it my baby girl, shake it like the way. Kuna mwingine akasema kwamba umemwona Mwanatandale akichuchumaa jamani. Kwamba amemuona Mwanatandale akichuchumaa jamani, manake hapo anaongelea Latifa, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba njoo huku umsute Lokole, maana kajipendekeza kwa babako hatari. Kwamba Juma Lokole kajipendekeza kwa babake hatari, lakini Juma Lokole ni mmoja kati ya mwanafamilia wa WCB, au sio? Yani mwanafamilia wa WCB ni mtu wa karibu kabisa na shangazi yake Latifa. Hapa nakuwa namuongelea Esma Platnumz, au sio? Ni mtu wa karibu kabisa wa Diamond Platnumz. Mwingine anasema kwamba Madale Mtandale ni Mtandale tu, yani hata uishi Ulaya Mtandale ni Mtandale tu. Akasema Esma Platnumz, njoo uchukue ndugu yako huku. Kwamba shangazi mtu aje amchukue mtoto kwa sababu Mtandale kavamia South Africa. Mtandale South Africa hapa mtoshi. Kwa hiyo wanasema kwamba Esma Platnumz njoo uchukue ndugu yako huko. Mwingine anasema kwamba Madam Tiffah likes to dance, kwamba Madam Tiffah likes to dance, manake Latifa anapenda sana kudansi, au sio? Of course comment ni nyingi sana ambazo watu wameonekana kuzitiririsha hapa kutokana na hiyo video ambayo inaonekana kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha Tiffah akila burudani yeye pamoja na rafiki yake kwenye birthday ya rafiki yake. Unaweza ukadropisha comment yako hapo chini, mimi kapita nayo. Tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.